Binafsi sioni kitu ambacho Konde amewekeza kikafika bilioni 1. Niwe mwazi. Lakini ninachoweza kukifikiria ni kwamba yale ni makubaliano. Kwamba bana tunaingia makubaliano ya mimi kukusimamia wewe. Ukitaka kuuvunja mkataba huu utalipa 1 bilioni. Sasa Konde bilioni 1 kwa IBRAAH kawekeza kitu gani?
Mangoma tunaona ma video, ma shooting, ma video.
Ngoma za IBRAAH za milioni 2, 3, 4, 5.
Ah, milioni 2 IBRAAH.
Unakataa nini?
Nenda sijui ni.
Wewe una ngoma ngapi sasa hivi hujazisikia, hujaziona logo ya Konde Gang kwenye nyimbo za IBRAAH? Au ukisikia akitaja Konde Music Worldwide.
Oya we.
Oya we. Kama zamani.
Siku hizi imekuwa oya, oya we.
Siku hizi hataji Konde Music Worldwide. Unasikia oya we, oya we. Kama nimepelekwa Mirembe. Kaenda Mirembe kijana.
Mirembe imemchukua.
Mirembe imemchukua akachafukwa kweli kweli.
Sawa, kwa nafasi yako ukimtazama IBRAAH na Harmonize, IBRAAH alipe shilingi ngapi kuondoka ili kukadiria kutokana na namna ambavyo ameongeza Konde?
IBRAAH anatakiwa kulipa chini ya kile ambacho Harmonize alikilipa. Kwa sababu ukiangalia, nitakwambia na nitakupa sababu. Ukiangalia uwekezaji wa WCB kwa Harmonize na bado akaja kulipa milioni 600 500.
600, 500
Angalia uwekezaji wa Harmonize kwa IBRAAH. Pima mzani. Wewe unahisi wapi kuliwekezwa zaidi?
kwa Harmonize.
That's it.
Kwa hiyo inawezekana hapo namna atakuwa milioni 400 hivi
400, 300, 200. Lakini ndio uhalisia huo shehe wangu.
na 200 pia.
Milioni 200 unaichukuliaje? Mimi nachoweza kusema au kuwashauri wakae chini wayamalize. Kama ni Harmonize amruhusu IBRAAH akatafute maisha, lakini kwa kukaa chini wayazungumze. Sio kwenye mitandao ya kijamii. Huku hakuna msaada. Huku zaidi na zaidi watu watazidi kuchochea moto.
Kila mtu ataongea la kwake, kila mtu.
Kila mtu ataongea la kwake, kila mtu atazungumza la kwake.